Leave ikaisha na strike ikaanza. Nikasema, ai, mimi siwezi nikakaa nyumbani na wagonjwa wanakufa. I decided to go to my workplace. Kufika pale hiyo siku wagonjwa wanajua hakuna mtu. Nikaenda secretly nikaingia. Nikikaakaa hivi nasikia wanagonga mlango. Wanasema, haya, kumbe umekuja. Nikamwambia, nimerudi. Tafadhali utuonee huyu mgonjwa ambaye amegongwa na nyati. Na huyu mgonjwa anakaa anakufa. Na mgonjwa akakuja. Ule mgonjwa alikuwa anakaa anakufa. Kwa macho ya binadamu anakufa. Amemwaga damu, amekanyagwa mabafu. Kila mahali naona tu anamwaga damu. Na mgonjwa mwenyewe akatamka maneno mbili, akaniambia, daktari, wacha kung'ang'ana na mimi kwa sababu mimi nakufa. Na saa hiyo nilikuwa natafuta mshipa nimwekee maji. Natafuta ile mshipa sioni. Naona ukiingia ndani unafaa kuitafuta na utoe at least uone damu ndio ujue uko ndani ya mishipa ya damu. Nikamwambia kaa vizuri na kuwekea maji na utakufa wewe. Akaniambia hapana daktari, using'ang'ane na mimi. Mimi hata nakufa, achana na mimi, nakufa tu, nasikia ninaenda. And for sure nimepima kila kitu na naona ni kuenda naye. And I said I will not speak to this patient to make him feel like that the life is gone. I told him, no, huwezi ukakufa na mgonjwa akufangi mikononi mwangu. Alikuwa amefunga macho akaniangalia kidogo. Mgonjwa akufangi na mimi, ukiwa hapa utakufa. Lakini ndani yangu namwambia Mungu, huyu mgonjwa Mungu asikufe mikononi mwangu. Asikufe mikononi mwangu. Na ninaeka damu, nikaingia nikaona sioni anything, lakini naambia Mungu niko na imani, anatomy inaniambia hapa kuna mishipa ya damu. Nikaweka na nikaona sioni any dalili ya damu. Kumbe damu imeisha kwa ule mgonjwa. Na nikaweka maji nikaona imekubali kwenda. Wakati imekubali kwenda, mgonjwa akakaa after some time sasa akapata nguvu. Akaongea akaniambia, nasikia nimepata nguvu. Nikamwambia kwa sababu nimekuambia hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Naombanga sana, nasemanga ukienda hospitalini hata omba ukutane na mtu mwenye anajuana na Mungu. Kuna watu wako pale wakiwa na kuhudumia wanaomba Mungu, wanamwambia Mungu huyu mgonjwa na apone, huyu mgonjwa na asimame, huyu mgonjwa na apate nguvu, kwa sababu yale matamshi yako na nguvu sana kwenye anga ya kiroho. Bwana asifiwe. Ni vyema watu wa Mungu kujifunza kunena mazuri. Nena mazuri kwa watu, nena mazuri kwa watoto wako, nena mazuri kwa kila mmoja. Kuna wakati saa zingine najiuliza, hata sisi ambao tumeokoka, kuna mambo ambayo unafaa kujifunza sana kuweka kiwango vyenye unaongelesha watu. Kuna mtu amesimama pale na amekonda kweli, kwa macho ya watu amekonda kabisa, na wewe unakuja unamwambia, na umeokoka na uko hapa, unaambia na wewe kwani ukulangi? Kwani chakula yako inaendanga wapi? Ule mgonjwa ataenda aende ajiangalie kwa kioo, aangalie, aone kweli mimi nimekonda nakaa kijiti, aanze kujidharau. The next time utamuona ataenda into depression. And some people have gone into depression to an extent of dying. Please be cautious of what comes out of your mouth. You can speak life and you can still speak death. So avoid speaking death to a life of an individual. Speak life and the people are going to live. In the book of Proverbs, chapter 18, chapter 12, verse 18, chapter 12, verse 18. Inasema hivi: kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Sijui kama wewe ulimi yako ni ya iko na afya kwa watu ama ulimi yako ni ya kuua.